Songwe Mantanji akiwa na noti 219 za shilingi 10,000 zote zikiwa na namba KL 4105891 na noti 230 za shilingi 5,000 zote zikiwa na namba HF 4424893, hizi zote zikiwa ni noti bandia. Mtuhumiwa kabla ya kukamatwa alitajwa na mtuhumiwa mwenzake aitwaye Feruz Seleman. Huyu ni fundi ujenzi na mkazi wa Majengo Mapya Nsalaga, ambaye alikamatwa tarehe 25 mwezi wa tatu majira ya saa 3 kasorobo usiku maeneo ya Isese madukani akiwa na noti bandia 69 za shilingi 5,000 zote zikiwa na namba HF 4424893, hivyo kufanya jumla ya noti 299 za shilingi 5,000 akiwa katika harakati za kutaka kuziingiza katika wakala wa mtandao ya fedha kwa nia ya kuzihalalisha fedha hizo, na baada ya kuhojiwa kwa kina ndipo alimtaja Fidelis Komba kuwa ndio aliyempa noti hizo. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na utakapokamilika mtuhumiwa tutamfikisha mahakamani. Lakini pia tunaendelea kusaka watu wote wenye noti ambazo sio halali, tunazikamata zote na kuzipeleka kunako stahili.